Ujio wa Clatous Chota Chama kwenye klabu ya Yanga inaonekana kabisa kuna kitu kimeongezeka na pia kuna confidence fulani ambayo imeongezeka kwa wachezaji wengine. Naweza kukwambia hili kwa sababu nimeona picha nyingi ambazo zinamuonyesha Clatous Chota Chama akiwa na wachezaji tofauti tofauti wa Yanga. Inaonekana kuna furaha kubwa sana, kuna furaha kubwa sana. Kuna picha inaonekana Pacome Zouzoua Pedro anaonekana yupo na Clatous Chota Chama, wanacheka sana, wanaenjoy, wanafurahi. So ni jinsi gani ambavyo inaonekana hawa wachezaji wote walikuwa wamemisiana kipindi kile ambacho kila mmoja anacheza kwenye timu yake, kama wanatamani wacheze timu moja. So hicho ni kitu kizuri sana. Kwa wengi waliamini kwamba aidha labda wachezaji wataanza kuwekeana matabaka au wataanza kuwekeana ile ego, kwamba amekuja huyu basi atachukua nafasi yangu sijui nini, labda Pacome aanze kumchukia Chama, lakini ni tofauti kabisa kabisa. Yaani inaonekana kabisa wana furaha, wana enjoy, lakini pia ukimwangalia Chama naye pia akimuona Dube wanafurahi. And that's why hata Dube alipokuwa ametambulishwa na klabu ya Yanga, Chama aliposti kumkaribisha Dube kwa sababu Chama ndo alikuwa wa kwanza kutambulishwa na klabu ya Yanga. So baadaye akamposti Dube kwamba anamkaribisha kwenye klabu ya Yanga. Lakini pia utambulisho wa Chama, video ya Chama ambayo ilikuwa inamtambulisha juzi aliyokuwa amepiga, nikaiona imepostiwa na Aziz Ki, naye anamkaribisha Chama kwenye klabu ya Yanga. So hicho ni kitu ambacho unaona kabisa wachezaji wanaonyesha umoja, na hiki ndicho ambacho kitaka mafanikio yoyote yale au kwenye klabu yako lazima ukitengeneze. Lazima utengeneze wachezaji wawe na umoja. Yaani mchezaji anapomuona mwenzie kaanza kucheza asijisikie vibaya, yani ajisikie vizuri tu na aone ni faida kwa klabu. Ila ukitengeneza matabaka, yani kwamba mmoja aonekane kama yeye ndo anaishikilia klabu, hiyo ni mbaya sana na ni kitu ambacho kinaweza kikaigawa timu na kinaweza kikaifanya timu ishindwe kufanya vizuri. So hiki ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Yanga kinaonekana kipo vizuri sana, na klabu inafaidika kupitia hicho kitu, kwa sababu wachezaji wakiwa na umoja, hata benchi la ufundi lina umoja, lakini pia uongozi uko vizuri, uko stable, basi hiyo klabu lazima itapata mafanikio. So ngoja tuangalie hiki ambacho kinaonyeshwa na wachezaji, lakini pia kinaonyeshwa na viongozi, kwa sababu viongozi pia wanaonekana na furaha na wachezaji waliopo pale. So ni kitaleta matunda gani, ni outcome gani ambazo zitakuja kujitokeza kwa hapo baadaye, mashindano tofauti tofauti yakianza msimu ujao. So tutaona uwanjani ile implementation ya kile ambacho walimu watakiweka kwa wachezaji, ukichanganya na hii furaha ambayo wachezaji wanaonekana wanayo na viongozi pia, ule ubora ambao wanauonyesha kwenye management nzima ya klabu, tutauona pale ambapo ligi itaanza na tutashuhudia kwamba hiki kinachofanyika kilikuwa ni sahihi au sio sahihi. Lakini kwa vile ambavyo nimeona wachezaji wote wanaonekana wana furaha, japo huwezi ukajua moyo wa mtu, lakini kwa ambavyo naona hata Mwambo wa Lusaka mwenyewe anaonekana na furaha sana. Ni tofauti na wengi walivyokuwa wanahisi kwamba labda ameondoka Simba anaweza kaenda Yanga sio na furaha, lakini inaonekana kabisa kwamba naye alikuwa anatamani sana kucheza klabu ya Yanga kwa sababu anaonekana na furaha muda wote, anatabasamu, ana enjoy hata kwenye zile picha ambazo alikuwa anapiga kwa ajili ya utambulisho wake, anaonekana anacheka na anacheka sana, na enjoy, anafurahi. Is like yani alikuwepo muda mrefu pale Yanga na aliondoka afu amerudi tena. So ni picha nzuri ambayo inaonyesha kwamba mchezaji anaenjoy mazingira mapya afu anafurahia kwenye mazingira ambayo amefika, anaona kama ni nyumbani tena. So hiyo ni advantage kwa klabu, lakini pia ni advantage kwa wachezaji wengine na mchezaji yeye mwenyewe kutengeneza combination na wenzake, kwa sababu inakuwa haimpi ugumu kuingia au kuclick kwenye form au kwenye mfumo na wachezaji wenzake.